Mambo vipi, inakuwaje? Karibu sana kwenye exclusive interview bana. Leo nimetembelea bana Ibraah, nimeongea naye akaniambia bana yuko studio huku kwa Kimambo kwa na mimi nimekuja nisogee huku Mikocheni na nini tupige naye story mbili tatu. Jana bana ametuomba sana msamaha sana baada ya kupanda kwenye gorofa na vitu vingine kai za mashabiki zake kulalamika. Sasa paka nimtafute bana tuzungumzane, naambie bana tatizo lilikuwa wapi? Ufundi ulichelewa wapi bana? Hebu ngoja mimi niingie kwanza hapa. Odi. Ah, mimi napita bana. Wana kama mzee, inakuwaje? Tuko vizuri? Poa, Ibraah yuko hapa leo.
Yeah, yuko ndani.
Yuko ndani wewe?
Yeah.
Hapana.
Yuko kwenye session.
Yuko session.
Yeah.
Bana mimi nikwambia nipo kwa Kimambo hapa. Nimemvamia Ibraah bana, hapa pameandikwa do not knock. Nini niingie ama ndo nisiingie? Bana mimi nafungua bwana. Nakutana na mlango mwingine tena. Yale, hii kula au nini? Fresh. Oh, matata ya studio haya. Bana hebu sogea huku. Bana ni bana nimeingia bana huku bana.
Oya oya oya.
Watanzania nani bana, mimi nishafika bana huku.
Bwana waandishi wa habari.
Ibraah bana, huyu bana mguu wako bana.
Unyamwezi.
Safi lakini.
Eh bwana, mimi niko vizuri.
Mambo yanasemaje?
Nashukuru Mungu mwanangu. Tuko tunapambana, si unajua?
Ibraah bana, juzi umetoka kuachia EP. Nikategemea utakuwa umetulia. Nafika tena tunaanzia tena studio. Wewe unapumzika muda gani?
Hamna hatutulii kwa sababu muda wa kutulia hatuna. Sisi tunategemewa. Sasa unatuliaje? Ya, kijana hutakiwi kutulia, kijana inabidi upambane, unapopata muda wa kupumzika, pumzisha akili. Ukipata muda wa kuamka ukajikuta uko salama, inabidi uendelee kupambana na majukumu yako ambayo umechagua kwamba ni majukumu. So let's go. Yeah.
Bana mimi nikupongeza sana, mwaka 2024 umekuwa ni mwaka bora sana kwa Ibraah. Hits zimekuwa ni nyingi sana na still bado hatupumziki pia.
Yeah.
Hii energy Ibraah ameitolea wapi sasa?
Ni kwa sababu nimegundua kwamba ninachokifanya ni kitu changu, so inabidi nifanye kwa moyo mmoja kwa sababu ni kazi yangu na sitakiwi kumsikilizia mtu yoyote kwa sababu mimi ni mimi na mwenye maamuzi ya mimi ni mimi. So yeah.
Uko na producer leo?
Yeah, niko na mwanangu Meki, mtu wa kumeki. Meki! Meki!
Meki, Meki inakuaje?
Oya oya. Kama kawa.
Let's go.
Uko na Ibraah mwanangu.
Ya. Chizi.
Una feel aje?
Unajua ndo kapiga nafunga mwaka.
Ah, lile ndo kahusika eh?
Lakini pia kapiga leo kwenye EP yetu na Mzee Konde, lakini pia kachapa oya geng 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 wanangu we oya tuko geng geng oya oya.
Kahusika naye mwenyewe.
Ah, Meki mtu mbaya sana.
Meki bana, hongera sana bwana.
Da, shukrani.
Kazi zinaongea zenyewe.
Ni kijana wetu.
Mungu bwana, sio mimi mwanangu. Yeah.
Ina maana gani msanii kama Ibraah kukuamini afu ukafanya naye kazi afu na kazi ikaleta impact kama hivyo, mahiti yenyewe yanaongea yenyewe, yanahitaji hata maelezo mengi.
Au Meki wanaitwa waandishi wa habari.
Ina maana gani?
Hoja mpaka kukutana na msanii kufanya naye kazi. Process kwanza. Yeah, ni process. Kwa sababu ingekuwa rahisi basi kila producer angekuwa anakutana naye.
Ibraah inakuwaje lakini?
Bwana Unyamwezi na kwa unaachia kazi unaona.
Safi lakini.
Kabugali wangu ule. Baba niko poa, nashukuru Mungu.
Yeah, kwanza tunashukuru sana kwa timu yako bado umeturuhusu, lakini ilikuwa ni muda kwako kutengeneza ngoma kwa ajili ya Watanzania.
Yeah.
Inawezekana muda huu Watanzania tumewanyima burudani pia.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa, kwa sababu muda hatuna na hiki tunachokifanya ni kwa sababu ya mashabiki.
Tunashukuru kwenye hilo. Yeah.
So yeah.
Moja ya kitu ambacho nilikiona kimewashtua Tanzania wengi ni wewe namna ambavyo ulipanda kwenye ghorofa juzi kati hapa ukapost kwenye peji zako, lakini baadaye nikawa naona mtandaoni watu wanalishambulia sana kama Ibraah, kwa nini anafanya hichi kitu wakati tunafahamu yeye ni kioo cha jamii na vitu vingine kaa hizo, pia namna Tanzania wanavyokupenda pia wakawa wamechukizwa na ile kitu.
Yeah.
Kwako wewe hasa ile ilikuwa ina, kwa nini ulifanya kitu kama kile, na unadhani kwa nini pia mashabiki zako wamereact sana kwenye hichi?
Nadhani pia nimeomba radhi mashabiki kwa sababu wengi walionyeshwa kuto kupendezwa na kitu ambacho kimeendelea. Lakini ni jinsi ambavyo niliamua kutafuta content yangu na kitu ambacho nimekiimagine kukifanya. Lakini pia sio kitu kibaya kama ni kuitangaza taifa letu. Unajua ukizungumzia taa za Tanzania ile ni kubwa sana. Iko na 34 I think, so ni kubwa sana.
Oh.
Kwa nchi yetu, lakini pia kama kitatokea kitu ambacho nimekitaka mimi kionekane, labda mtanielewa baada ya video ikishatoka, lakini ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza salama, na pia kama nilivyowataka radhi mashabiki ambao wamekelekwa na kitu ambacho kimetokea.
Oh.
Yeah.
Pengine kuna wengine ambao wanalalamika pale, ulikuwa na bendera ya Tanzania, si ndio?
Yeah.
Ile ni sawa pia kuna nini vile, si ndio?
Nadhani pia nilichokilenga kwenye wimbo wangu labda unaweza ukakielewa zaidi ukishaona video ikishatoka.
Oh.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo bado hatuwezi kuifahamu sasa hivi.
Yeah, yes.
By the way, ule upendo ambao ulivyoona mwenyewe, unajua kuna kitu unakifanya afu unasema huoni kosa hapa, afu baadaye mashabiki zako wanakuja na kukumbusha bana Ibraah bana, mbona kama ulikuwa unatishia uhai wako na nini, afu bado tunakuhitaji sana na nini, ulivyoiona ile kutoka moyoni mwako hasa kama msanii, kwa kweli ile love kubwa kama ile, ulifeel kitu gani hasa?
Ni kwamba tu watu wana upendo na wanatuona vijana kama vijana tunapambana, na wanajua kabisa tulikotoka ni wapi, kwa sababu wanajua wengi, wengi, wengi wanajua historia zetu tulikotokea mpaka hapa tulipofika. Yeah. Ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipofika sio pabaya, lakini ni katika haso za upambanaji, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu, najua maombi yangu yatakuwa yamewafikia. Kama kuna ambao niliwakwaza, ya waniwe radhi.
Konde Gang inasemaje yenyewe hasa uongozi pia Harmonize mwenyewe, Jembe na watu wengine pia ambao wako kwenye management ya Konde Gang walikuwa wanasemaje kuhusu hili?
Ni kazi.
Yeah.
Ni kazi, na panapotokea riziki kwenye kazi inakuwa ni riziki ya kwenye kazi, kwa sababu ni kazi ambayo inatakiwa kuwa hivyo, kwa ni kazi.
Oh.
Yeah, ofisini ni kazi.
Ni kazi kwa walikuwa wanafahamu hicho kitu kabisa, sio?
Hapana, hamna mtu ambaye alikuwa anafahamu kwamba nitaenda kupanda. Lakini mimi nilivyoandaa script yangu na video yangu itakavyolenga kuonesha, kwa sababu ni video ambayo nimeamua mimi mwenyewe kushuti, so nafanya ni mwenyewe. Kwa hiyo nitakapomaliza ndo nitakapoifikisha kwa uongozi kwamba bana nimeshuti hapa mpaka hapa. Hapa mnaweza mkaangalia nyie picha ni picha sawa sio sawa, lakini kuna video ambazo zilishavuja tayari kwa sababu nilipost afu nikaweka background, nikaweka kwa nyuma ya picha nyingine.
Yeah. Oh.
Kwa bahati, na siwezi nikasema kwa bahati mbaya, kwa sababu ni kitu ambacho niliposti mwenyewe kwenye page yangu. Kwa mashabiki walipokiona kile kitendo hawakupendezwa, na hata leo meneja alivyonipigia, meneja Chopa akaniuliza ilikuwa kwaje, nikasema ni kazi, unajua.
Yeah.
Yeah, kwa ni kazi ya.
Okay, sawa. Naamini Ibraah wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mnasifika sana kwenye kuimba. Yaani inapokuja zoezi la kuimba kwa hapa Tanzania, Ibraah ipo kwenye top za juu sana. Pengine hasa kama msanii pia ambaye upo kwenye industry ya muziki wa Tanzania, Diamond juzi alikuwa hapo na perform huko Morocco huko kwenye matamasha makubwa CAF na Afrika hizo na nini, kwenye tuzo za CAF zile, na baadhi ya watu ambao walipondea show yake na wengine wakasema kama like kama sio Diamond ambaye tunamfahamu pia.
Yeah.
Ibraah alitazama ile show na kwake yeye take yake iko vipi hasa?
Mzee alikuwa anafanya show. Ile ndio ile show nimeona wamevaa full white na nini. Niliona jana nani aliposti yule. Ni Milada, si nani aliposti. Ilikuwa ni wapi?
Wapi Morocco huko kwenye utoaji wa tuzo za nani CAF.
Nilikiona kile kipande pia walikiposti posti watu wengi. Ni show yake ni show nzuri kwa sababu ina hata kama ikawa ni performance ambayo ameionyesha sio sawa na kiwango ambacho yeye anafanya performance, lakini show yake ni show nzuri, ni show ambayo ukiangalia kwa macho pia inapendeza, yani ni show ambayo iliandaliwa, ilikuwa ni show ambayo iko
Inavutia kuiangalia.
inavutia kuitazama kwa sababu pia ilivyopangwa na alivyopanga show yake kuiperform sio kitu kibaya kwa mzee kupanga vile.
Sure. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema kama kupanda na ma dancers wengi kwenye show kama ile corporate, kwa wana compare labda na show kama za Burnaboy, Rema pia. Ni kosa kwa msanii kupanda na ma dancers wengi kwenye show kama ile?
Hapana, kwa nini? Hamna, kwa sababu show inategemea na wewe unavyopanga, unapangaje. Lakini nimeona amefanya kitu kizuri. Ni kitu ambacho kinapendeza ukikitazama.
You know?
Kiliandaliwa vizuri, nadhani kilikuwa kina mlolongo sahihi yani wewe kufanya vile. So yeah.
Selection ya nyimbo kwa kweli ulivutiwa nayo? Kwa maana Komasava Show.
Yani za kwake so brother, show anapanga msanii mwenyewe. Yeah, kwa alichochagua ndio kitu kizuri kwake. Yeah.
Unahisi kwa nini Tanzania tuna ile kwamba bana alichokifanya kawaida afu tumezoea sana na nini, of course maneno kama yale yanakuwepo sana.
Yeah.
Unadhani tuna nini hapa Tanzania ndio maana tunakuwa na hizo sana kuto kupongeza kitu kikienda sana kwa mtu kutokea Tanzania, especially kwa nyinyi wasanii?
Mimi nadhani watu wanahitaji kuona mabadiliko zaidi, vitu vinakuwa vikubwa zaidi kwa sababu mziki pia ni kitu ambacho watu wanakisikiliza cha kila sehemu. Kwa hiyo Unaweza ukahisi watu wanasikiza mziki wa Tanzania tupo, hatusikilizi tu sisi, wanasikiza watu wengine.
Yeah.
Labda shabiki alitamani kuona kitu cha mtu alichokifanya kinafanana na cha mtu fulani, lakini haikuwa, yani haiwezi kuwa sawa kwa sababu huyu ni huyu na huyu ni huyu na amefanya hicho kwa muda huo. So usitamani kuona mtu anafanya vitu ambavyo yeye kwenye uwezo wake bado hajavifikia, wewe ulitamania viwe hivyo, lakini kilichopangwa hakikupangwa hivyo. Yeah, kwa yeah.
Ibraah tutegemee kumuona lini yeye kwenye show kama hizo? Ballon d'Or, Ibraah pale naye kasimama atuchapia dakika zake 5 tu za moto. Lini tutegemee kwa Ibraah yeye?
Mimi nadhani tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu hata hapa tulipofika tumefika kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa hiyo mimi naamini one day, yeah, itafikia. Kama nitafika hapo watakapofika wazee nitafika, kama sitofika sitofika, kwa sababu Mungu hajapanga. Kwa nini nilazimishe kitu ambacho Mungu hakupanga?
Azio.
Yeah.
Okay. Juzi Master J alikuwa anazungumza akawa anasema kwamba mziki wa Tanzania kwa sasa hivi ulipofika kupelekwa tena level ya juu sana ni ngumu sana kwa sababu ya namna anavyoona wasanii wanavyoinvest kwenye mziki wao na nini. Akasema bahati mbaya sana, akasema hata new generation ambayo anaiona yeye sasa hivi kupeleka pale unapata ufike ni ngumu sana, labda uko baadaye sana. Ibraah, mziki wa Tanzania anauona wapi hasa hasa katika level international?
Cha kwanza mziki wa Kitanzania si ni wa Tanzania. Kwa sisi wenyewe ndo tunatakiwa kukuza mziki wetu. Kwa swali kama hilo nategemea siku ukutane na watu wa, kwa sababu nasikia sijui nataka niongee vitu vya hatari sana. Hebu niachane navyo.
No. Unaweza kuvisema tu Ibraah, ukateka wazi watu wafahamu.
Kikubwa ni kuomba tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata waliofika walipambana tu, wakaonesha juhudi, wakaweka matumaini kwenye maarifa wanayoyafanya. Lakini pia kwa jinsi ambavyo vipaji vyetu vya Tanzania vinalelewa na ambao watu wanaomiliki vipaji vya wasanii wao. I think kuna vitu vinakosekana na vinakuwa ni vya umuhimu sana. Yeah, vina miss, like, vinakuwa ni vya umuhimu sana kwa msanii, kwa sababu msanii anahitaji ku upgrade, like naweza nikasema karibia kila siku, kwa sababu na anatakiwa abadilike kila siku. Awe mtu ambaye yeye anamuona kwenye picha yake. So yeah, nadhani pia makampuni pia ambayo yanasimamia wasanii na yeah.
Yeah, keze pesa.
Kuwekeza ndo wanakowekeza, ila kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo vinamisi.
Yeah.
Yeah.
Naambiwa lebo za Tanzania hazisimamii wasanii kama inavyotakiwa, yani kwa maana kuwapush katika vile ambavyo wanavyotakiwa, kwa maana kumpeleka international, kumtafutia collab kubwa na vitu kama hizo na nini. Unaungana na mashabiki wanapozungumza kauli kama hizo?
Mimi nachoamini kumpeleka mtu international, sio lazima ikuchukue lebo ikupeleke international. Lakini lebo ikiwa inawekeza vizuri, wewe mwenyewe unaweza kwenda international, kwa sababu utakuwa una alternative za kwenda hapo na misingi ambayo iko sawa. Kwa mfano mimi nimetoka 2020 nimefanya ngoma na Joeboy, nimefanya ngoma na Skiibii, nimefanya ngoma wanawaje Nigeria, ni wangapi? Watatu. Nimefanya ngoma na Mauderika Ufaransa, nimefanya ngoma na magoma kibao na mengine hayajatoka. Kwa hiyo ni tunaonesha kiasi gani, na hizo zote sio kama Konde Gang tu ndo walipambana kwamba bana Ibraah hizi hapa, hapana. Kuna ambazo mtu mwenyewe unasimama unasema can yeah. Yeah.
Kwa tutegemee Ibraah pia kumuona huko pia naye siku moja.
Of course, kwa sababu ni biashara na lazima tuende ambako muziki unataka tuende. Kwa hiyo tunaenda huko ndo tunakoelekea.
Ibraah anajiona akitoboa sana nje ikiwa peke yake ama akiwa chini ya management kama alivyo sasa hivi?
Chochote kinawezekana kwa sababu muziki pia ni riski. Kuna kipindi unaweza ukafanya vizuri na kuna kipindi unaweza ukafanya vibaya. Lakini si expect kufanya vibaya kwa sababu sipo hapo kwenye kufanya vibaya.
Au sio?
Yeah, sipo hapo kwenye kufanya vibaya. Kwa hiyo inategemea. Yeah.
Ibraah, muziki wako pia unapendwa sana na watoto wa kike. Nimekuwa ni moja ya kitu ambacho nimefanya research yangu nikaiona hiyo pia. Unahisi kwa nini Ibraah yeye pia kuhusiana na hao watoto wa kike pia, kwa nini mahusiano yake yanakuwa hayaweki wazi wakati watoto wa kike pia wanampenda sana na muziki wake?
Sio kama sijaweka wazi. Sasa nimwekee wazi nani? Nawekea wazi moyo wangu na maisha yangu.
Wewe ni public figure.
Nawekea wazi maisha yangu, mwana moyo wangu.
Msanii lazima tujue afya yake ikoje.
Kwa nini nikuwekee wewe wazi? Wazi vipi sasa? Yaani mke wangu mimi nikuwekee wewe wazi?
Mashabiki zako basi.
Bro, serious. Yaani mimi mke wangu mimi nimwekee wazi. Yaani nakuwekeaje wazi mke wangu?
Mashabiki zako watakamuone.
Ili iweje? Ili iweje?
Sasa wewe unatoa ushauri.
Hapana, ni mke wangu mimi.
Siwezi kumuogopa mtu. Kwa nini kuogope wewe ni nani? Yaani kwa nini mimi nikuogope wewe?
Inasemekana wasanii hamjatulia. Labda ndo sababu hiyo yani.
Hatujatulia, Hapana, sijatulia vipi sasa wakati mimi nasema wakati hamna, kwa sababu mimi niko nasema hapa niko na mke wangu.
Makoloni kuna baadhi ya makoloni aka move on.
Sasa sijatulia nini sasa? Niko na mke. Sasa sijatulia na lipi?
Wanasema Ibraah akitangaza mama mtu basi kuna baadhi ya makoloni itakuwa magumu sana kuyapata.
Makoloni? Yaani makoloni vipi yani? Ma ex au ni nani?
Ma ex ya.
Mimi siwezi kurudiana na ex, wanajua.
Sure.
Wanajua.
Kuwezekana.
Siwezi.
Sure.
Ndio siwezi.
Kwa nini unaweza kurudiana na ex?
Kwa sababu kwa mimi ninavyoishi na binadamu mpaka nionekane nimekuja kuachana na binadamu mwenzangu, basi ujue amenikosea kiasi kikubwa sana. Au aliponikosea ni kitu ambacho sio kama siwezi kupiga naye story like hey, inakuaje fresh unyama, lakini kurudiana naye tena kuwa, kwa sababu mimi nachoamini mapenzi ni ile feelings ya kwanza ambayo unamfeel mtu kwamba huyu ni mtu wangu. Hata baadaye mnapokuja kuongea kama kuna makosa, kuna chochote, ni yale ambayo yanafikirika mtu. Kwa mtu unauuliza moyo wako, moyo wangu umechoka au bado? Haujachoka, unaendelea. Kama umechoka una give up, si ndio? Kwa means kama nime give up, imebaki nafasi ya wewe kuwa ni binadamu ambaye wewe ni rafiki yangu bana, kwaje fresh, uko poa, unyamwezi. Yeah.
Mwanamke akikosea kitu gani huwezi kuendelea naye kabisa kwenye mahusiano?
Inategemea, vya kukosea viko vingi. Lakini ni makosa yale ambayo unajua kabisa hichi hakutakiwa kufanya mtu kwa binadamu mwenzie. Right, yeah. Yeah.
Mwanamke wako ukitaka ujue ndio mwanamke yuko sahihi kwangu, vya kwanza unaangalia vitu gani hasa kwake?
Ni maelewano ya wewe na mimi. Yeah, how tuna communicate. Tunaelekea wapi? Yeah, kwa sababu kila mtu kuna wishes zake. Unaweza kukutana na mtu mwingine anachokitamani ni tofauti na wewe unachokihitaji. Kwa hiyo mkiwa mnajua mnapoelekea ni wapi, hata kama kila mtu anafanya kitu chake, lakini bado tunapoelekea ni hapa. Tunaweza kufanya 1 2 3 4 5. So, ni maisha, kwa sababu mwisho wa siku ni life. Yeah. Yeah.
Ulishia kuanza kulelewa na au kudate na mwanamke ambaye anakuzidi umri?
Yaani
Kudate na mwanamke ambaye anakuzidi umri, ulishawahi au pia unaweza kaingia kwenye mahusiano namna hiyo?
kwa mwanamke ambaye amenizidi umri.
Yeah.
Nishadate naye.
Tupe experience. Inakuwa gani?
Nishadate. Nishadate naye.
Inakuwa gani? Inakuwaje hiyo?
Nadhani pia mimi niko na ile ya kwamba bwana mimi ni wa kiume, right? Yaani mwanaume ni mwanaume, yani niwe, yani wewe umenizidi, mimi nimekuzidi, lakini mimi ni mwanaume, yani siwezi kushusha nafasi ya utu wangu kwamba mimi bwana mimi sasa nikae kama mimi wa kike. Mimi sio wa kike, mimi ni msela. Oya. Oya oya. Chata. Kwa nishawahi kudate naye na kuna vingi vilitokea, lakini ni maisha ya binadamu tu ya kawaida ambayo mtu unaweza ukajua hiki ni kitu kizuri, hiki ni kitu kibaya. So yeah.
Bongo Trendy TV.